Klabu ya Simba yapaswa kupeleka barua katika Tanzania Football Federation, shirika la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania, na baada ya kupitishwa na kurasmishwa kabisa kwa TFF, basi inabidi pia ngazi za CAF, ambapo pia na wao wana nafasi kubwa ya kuweza kusikiliza kile kilichoweza kulalamikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi Ramadhani Kayoko ameingia katika propaganda na mjadala mkubwa kabisa wa kuibeba klabu ya Yanga na kuwafanya pia klabu ya Simba kudhoofika na kukosa alama muhimu. Hivyo katika rai ambayo inayoombwa ni kwa mechi iweze kurudiwa na matokeo ya klabu ya Yanga kwa mujibu pia wa vifungu ambavyo pia vinaweza vikatumika kwa mwongozo mzima wa Tanzania Football Federation TFF, ambao pia wana uwezo wa kuangalia na kujua kabisa kwamba kile kilichofanywa na ubadhilifu matokeo, na aidha pia kama ni refa kuweza kufungiwa, lakini pia mechi kuweza kurudiwa na kile kilichoweza kufanywa, bila shaka imekuwa ni dhahiri shaili. Mapenzi yaliweza kuonyeshwa kwa siku hii ya leo yamekuwa ni dhahiri shaili tarehe 19 mwezi wa 10, ambapo mtanangio umeweza kuonekana, lakini mambo yaliyoweza kutokea yametokea mambo ya ubadhirifu matokeo kwa kuipendelea upande wa upinzani wa ambao ni klabu ya wananchi, klabu ya Yanga. Ramadhani Kayoko, kama endapo barua itathibitishwa na TFF na kile kilichoweza kuzungumzwa na kilichoweza kufuatiliwa kama kitabainika kwa 100%, basi atafungiwa kuchezesha mechi ambazo hatujajua zitakuwa ni mechi ngapi, na pia kuhusiana pia na kutoa faini ambayo huwa ni milioni 5 endapo kama kutakuwa na makosa ambayo yameweza kufanywa na refa aliyechezesha mechi husika. Cha msingi tukutane kwenye comment.